Salamu alaikum jamanini, hamjambo? Hali zenu, mwajisikiaje? Mwajionaje? Mwajifilije? Haya jamanini, leo mbiu ya mgambo yalia, mjue kuna jambo eh? Mwaniona mpaka nywele mmezitana leo, mmezitengeneza tengeneza, lakini sikupata time ya kuzitengeneza vile, mmezitengeneza mwenyewe. Jamanini, leo nawaletea mazuri kina dada, mazuri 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 mazuri. Ha, leo mtazidi kunipenda na wenye kunichukia leo watazidi kunichukia eh? Leo mambo yanakuja mazuri, mambo moto moto, mambo matamu. Mwataka kuyaona hamutaki? Haya jamani, mambo ya leo ni haya hapa. Mambo ya leo ni haya hapa. Mambo ya leo ni haya hapa eh? Yaani leo mtatii, leo mtatii. Mwaziona hizo huko ndani? Leo mtapiga saluti leo. Lakini kabla hatujaenda kwenye mambo mazuri, kuna maswali nitaka niyajibu. Mshasikia? Kuna mtu ameniuliza, dada, dada, mabikra vipi? Bikra akitoka kufumuliwa yuajioshaje? Haya jamanini, bikra akitoka kufumuliwa siku ya kwanza huwa yuko bado maumivu, huwa ni kama mtu mwenye kidonda fulani hivi, si kama kidonda cha mazazi, lakini huwa ni kidonda. Sasa ukitoka kubikiriwa, wewe nenda zako chooni, amka jikokote, itategemea nalo kubikiri. Kama huwa gigigi, basi huwa mabaya mama, itabidi uzuiliwe mikono huku na huku, pelekwe chooni. Basi huwa wajipiga na maji ya moto, jipige na maji ya moto, ndo kile kidonda kidogo kiwe na sahali. Kikishakuwa na sahali kidonda, ndo sasa usiate kufanya, akupatie time kama 8 hours hivi. Kama ni usubuhi, basi akupatie mpaka jioni, kisha akuingililie tena hivyo hivyo mpaka mwenyewe utazoea eh? Utaanza kuisikilia raha. Lakini mara kwanza lazima ujipige na maji ya moto, maji ya moto ndo kile kidonda kiwe na sahali. Mshasikia? Lakini mkisema mtapiga maji baridi kitazidi kubana, ukaenda tena hasara zingine. Haya, na swali lingine niloulizwa ni kwamba wanaume ambao hawajielewi kitandani, wanaume ambao hawajielewi kitandani ni vipi? Naambiwa hapa na shoga yangu mmoja kwamba kuna bibi harusi alirudishwa nyumbani baada ya miezi 4. Niulizeni kisa cha kurudishwa nyumbani ni nini? Ha, ati anrudishwa nyumbani kisa iwakojoa. Tena kukojoa si kwamba akojoa usingizini, akilala iwakojoa, akiamka godoro limejaa mikojo. Hapana, sio kwamba ni kikojozi, hapana. Wanaume wengine jamanini, nataka pia nianze kuwafundisha wanaume kidogo kidogo mambo yanavyokwenda, mambo yanavyokuwa, sio puru puru kuruku. Jamanini, wamrudisha mke nyumbani kisa iwakojoa na unayemkojoza wewe. Ha, makubwa. Yani dunia hii ukistaajabu na haya utaona mengine. Ndio mkaambiwa tuishi tuyaone. Mke karudishwa nyumbani kwa kuwa yuwakojoa kitandani, yuwakojoa kitandani. Haya, kesi nyumbani imefika, kulikoni? Ewe, oh, mke wangu kazi nikukojoa. Ah, mrongo, huwa sikojoe kitandani mimi nikilala, lakini tukifanya ile shughuli huwa yuwanikojoza. Baba, that means you are good kumfanya mwanamke akasquat. Kizungu tunaita kusquat. Ukimfanya mwanamke asquat, that means you are good. Na ule mwanamke huo umemdara mahali pake. Sio wanawake wengi ambao washawahi kusquat. Na mwanamke kusquat, wanaume wengine wapenda, waona mwisho wa mawazo. Lakini sasa huyu kumbe alikuwa ni mshamba, hajui kwamba ile squatting ni ya raha, si mikojo ile, ile maji. Yale ni maji, si mikojo jamanini, yale si mikojo kabisa. Mshasikia? Na si wanaume wengi wenye talanta hiyo ya kumfanya mwanamke akasquat akakojoa. So wanaume wengi kabisa. Kuna wanawake wengine hata kufika ukingoni hawajawahi kufika.
Wao wajua tu ngono ni da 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 na kuisha. Wanawake wengine hawajawahi kufikishwa jamani. Ndo pale nikasema communication ni muhimu. Communication ni muhimu katika watu wawili, iwe ni wanandoa, iwe ni boyfriend, iwe ni come we stay. Communication very important. Mukae muyaongee, jamani, mimi napenda hivi na hivi. Ah, mume wangu basi nifanye hivi na hivi ndo mimi napenda. Lakini sasa wewe mwanamke pengine uko kwenye ndoa umezoea mambo mengine ambayo mume wako hayajui. Tuseme michezo umeanza kitambo, umezoea mambo fulani fulani ambayo mume wako hayajui. Ushasikia? Umeyazoea mambo yale, umefika kwa mume, mume hayajui, badala umwambie, mwambie mume wangu, mimi nimezoea hivi na hivi. Nimezoea at least ni darwe darwe pale kule boots, ni darwe darwe kidogo ndo nishushe, ndo nisikie nimefika ukingoni. Ah, mume wangu basi mimi ninazoea hivi na hivi, nifanyie japo kidogo. Lakini sasa wewe unkaa kimya, wenda wasema oh, mume wangu hawezi, mume wangu hajifai. Haya, mume naye hajazoea, nzoea mijitu pengine mihawara, mihawara effect tu, ha, ha, ha. Mume anzoea mwanamke yu affect tu, ha, ha, ha. Ampata mke wake sasa wa ndoa, ankuwa yuwamfanya kikweli, mke ankuwa paka yuwamkojoza, aona huu kikojozi kwa sababu hajazoea. Mwambie mume wangu, nimesikia raha sana mpaka nimekojoa. Na haya mikojo ni ya kawaida. Kesi zingine si za kupeleka kwa wazazi, ni aibu jamanini. Wamtoa mkeo nyumbani wampeleka kwa wazazi kisha kisa wamkojoza mwenyewe nyumbani. Ha, na kutoa mbio na fimbo wewe. Baba wewe, na kutoa mbio na fimbo. Jamanini wasichana, naona kinyele hapa kisimama hakisikii jeli wala la mteka maji msikitini. Mshasikia? Wasichana wenzangu, ukiona mume hakufanyii vile unavyopenda wewe ama unavyofantasize wewe, ushasikia, pengine wewe ni bikra, umeolewa ni bikra, ushasikia, lakini kuna mambo wayafantasize. Mwambie mume wangu, kuna jambo nimeliona mtandaoni, nataka nijaribu, unijaribishe nione. Ushasikia? Zungumzeni, zungumzeni. Na kama pia umeolewa, kama si bikra mwenyewe ulikuwa michezo unayo kitambo, mwambie mume wangu, mi nimezoea hivi na hivi jamani, hii yako naona kero tu, anchafulia uwanja, nifanyie hivi na hivi, nigeuze mume wangu, mi ninazoea kugeuzwa. Ushasikia? Nipige mambao mume wangu. Mwambie mtu unavyotaka, ninyonge. Ha, choke me hiyo yaitwa. Jamanini, mwanzo munikumbushe nina story ya choke me, uhondo. Choke me, choke me, choke me, ba kata roho. Na uhondo huo nitawapa siku moja. Lakini nataka tuelewane vizuri wanaume. Mambo mengine si ya kupeleka kwa wazazi. Dada zangu, mambo mengine si ya kupeleka kwa wazazi, ni ya kuongea nyi wenyewe. Watu mnajua kupanua miguu, hamjui kuongezana. Ongeeni mambo mengine, si la kwanza la pili mshapeleka kwa wazazi, la kwanza la pili mshapeleka sijui wapi. Jamani, ongeeni. Ushasikia? Alafu nataka kuambia hiyo kusquat si mikojo na wala si aibu. Mama, chafua bedsheet, utafua mwenyewe. Na kama pia unao kukufulia, mpe akufulie. Kama una mfanyikazi. Saa zingine wanawake, unajua mimi mtasema pengine nahimiza sana mambo ya tradition, wanawake warudi nyuma. No, msirudi nyuma. Muna uwezo wa kuafford luxury ya kuweka mtu kuwasafishia nyumba, kuwafulia. Mama mpe afue. Shida iko? Hakuna shida. Mwaweza kuafford. Yaani wanawake pia saa zingine tujizoezesheni luxury kufanyiwa. Ushasikia? Sio mwanamke ndo pale mwachokana ndoa. Kama iko ya kuweka mfanyikazi, weka. Weka dada akusaidie, ushasikia? Si ati kwa kuwa umeolewa dada utatoka na kijongo, mikono itapasuka pasuka hiyo. Mume wako akikuangalia kuona kama makaniki mwenzake mtoka naye gereji. Kama mweza kuafford, weka mama, usijivunge.
Chafua bedsheet, mama atafua, si mwamlipa. Atafua mwanzo ile haina harufu. Haina harufu squat hata kidogo. Hata hiyo mishushu ya mwanamume ina harufu kuliko hata squat. Squat haina harufu jamanini. Ha, jamanini tena, baba wewe, hebu tufiche ID yako maanake najua hapa utatafutwa sana. Utatafutwa sana. Kuna watu watamani huko kukojozwa hawajawahi pata. Mshasikia? Tufungukeni, yangu ni hayo ya leo, maswali mawili nishayajibu. Tufungukeni roho zetu na wapenzi wetu. Communication is key. Wazungu wakuambia communication is key. Key to what? Key to successful relationship ama marriage. Mshasikia? Ha! Kizungu iko kilikuwa chapita nkakidaka juu kwa juu nkakileta. Lakini simwajua sahihi MB za kizungu. Haya, turudi kwenye mashamshamu yetu jamani, ni ya leo. Leo nina hizi vitu hivi. Mshasikia? Ngoja niwaoneshe. Maana najua nitaulizishwa namba hapa mara 100. Mshaona? Namba nitawaekea kwenye description, namba nitawaekea kila mahali. Hizi ndude hizi. Haya ndo mambo yote, mwambiwa mambo yote. Alafu kuna hizi ndani pia kama vijiwe vijiwe. Haya, mimi matangazo yangu ya Kiswazi kama mnavyojua. Matangazo yangu ya Kiswazi, sitaki ati sijui nini nini. Hizi ndude mimi nishawahi kutumia. Ushasikia? Hizi ndude kuna watu wangu mimi washawahi kuzitumia, maswaiba zangu washawahi kuzitumia. So niki advertise kitu na advertise kitu nakijua, si kwamba nasema tu bere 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 bere. Hapana, hizi ni vitu vya kisawasawa. Yo, ni mbwa. Hivi ni vitu vya kinini, vya kisawasawa. Hizi zatiwa kwenye maziwa ya moto, maji ya moto, wanwa wewe na mpenzi wako. Hizi ndude hizi. Shasikia? Vitatu ukivitia mwanwa, basi nakwambia maziwa ya bwana yashinda, mtajisikia yani hamu, mtajisikia hapo ndo mnataka jigijigi, mwajisikia yani hii yaleta hamu, yaleta joto mwilini. Hili dude hili hili msividharau mkaviona vidogo, kazi yake nakwambia ya ndovu hii. Ukila utakuja kunipa mkono tena, usile peke yako bibie, maanake atakuwa barabarani. Hizi kula wewe na hoyo mwenzako ambaye mna mechi naye, ni mumeo, ni nani, ni mume wa mtu, sitaki kujua shida zenu hizo. Lakini hii ni ule wewe na mwenzako ndo mtaijulia raha yake. Lakini ukisema wala peke yako bibi, utaoto barabarani, mato ankukoboka, Hujui ufanye nini, hujui useme nini. Alafu kuna hizi nazo. Hizi mumeziona ndani zilivyo? Hizi ndani kama vijiwe vijiwe vidogo vidogo, mshasikia? Hizi nazo watia vitatu mdomoni. Hizi ni za mwanamke tu, sawa? Hizi msimpe mume ama mume wa mtu ama nani nani jirani nani nani, usimpe hizi, mpe hizi, sawa? Hizi tia vitatu mdomoni, chukua viwili, tia downtown. Tia wapi? Downtown. Viwili downtown, vitatu mdomoni. Ushasikia? Hizi za emergency, yani pale kwa pale. Tukua tia babap bap bap. Ha, nakwambia utakuja kunipa mkono, utaniambia ha, Sabrina ulituambia mambo yako ulituambia. Hizi ndo zilonjepea mume mpaka sasa ninaye mimi. Nakwambia akahamisha kila kitu kwake, akatoa kila kitu kwake, akaja kwangu. Hizi ndude hizi ndude simaona huwa siwaoneshi mimi ni nani ni nani, kwa sababu wakujepa hizi. Na sikumjepa mwenyewe, aliridhika mwenyewe akaja. Nitamfukuza?
Nitamfukuza? Sitomfukuza. Haya, hili haya mafuta haya, sawa. Haya mafuta watukua kidogo, hayana harufu, hayana sijui utasema tantia pressure, tantia nini, yako simple, yaani mvutio mvutio. Haya sasa, wakiona hichi kidude chake wakitoa bap, ukikishakitoa, sitaki mimi kushika, maanake nitapandwa na marohani sasa hivi nikapanua miguu, na bado mapema, time zetu wa jioni jioni, ushasikia, ama saa 8 saa 8. Hii ni wakifungua hichi kidude ta watukua kama ni kidole, kama mwenyewe utatukua na kitambara ufutie kidogo hivi pa, basi utukue uyafutie futie kule ndani ta, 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 ta. Kisha utoe uwache, ungojee mume akija, nakwambia utakuwa na moto moto kama uliotoka kula nyama ya mbuga, moto moto moto, kijasho kitakutoka. Lakini hii ina masharti. Ukishajipaka hini, ushasikia? Ukijipaka hini, ngojee yale mambo ya kulamba lolo yasiweko kwako mwanamke, usirambwe hiyo siku ukipaka hii. Mwanamume watu asije akafura midomo. Sharti lake ni hilo tu, baharia wako asizamie kamba hiyo siku ukijipaka haya mafuta haya. Ushasikia? Haya, vitu hivi mimi huwa na oda kutoka Mombasa. Mombasa kuna duka hilo laitwa Mona Lisa, Kibokoni, kama wenda Salmanji. Mona Lisa, Mona Lisa nini? Monalisa Styles, mtaliona dude la kala pink limewekwa, taitwaje bana hilo, limeandikwa jina Monalisa Styles. Dawa ndo zipi? Dawa ndo hizi hapa. Mwisho wa mawazo, mwisho wa mawazo, nenda uendapo utarudi Monalisa Styles ukaengeze dozi, maanake dozi lazima iongeze. Ukiona mambo mazuri utaongeza dozi, utaenda kurenew. Musitafute waganga jamanini, waganga si wenyewe, wanawake waganga, wanawake waganga. Mwanamke aliongea na nyoka. Eva aliongea na nyoka, kama si uganga huo nini? Waganga sisi wenyewe wanawake, usiende kujisumbua kuvuka bahari huko kwenda wapi kwenda wapi kutafuta waganga. Waganga sisi wenyewe, dawa tunazo wenyewe. Fika Monalisa Styles, nitamtagi hapo kwenye description, kila mahali nitamtagi. Ili nini? Sitaki kuulizwa maswali. Oh, mimi nishawapa siri ya urembo, ni nyinyi wenyewe sasa mukatefute, mkayafatilie. Nataka muyafatilie. Mimi nimewapa ushuhuda wangu, hizi ndude nimewapa ushuhuda wangu. Kwa hivyo na nyinyi nataka muje hapa munipe ushuhuda jamanini. Sawa, nawapenda nyote na natumai mutazidi kuuliza maswali, tuzidi kujadiliana, tuzidi kuambiana, kufundishana. Na washukuru nyote, nawapenda na nafurahika kwa love na support yenu. Mumenisupport sana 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 sana.